Wote familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa kweli kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka zake nyingi. Ili wazo la kupata shule nzuri kwa wavulana limekuwa likikereketa sana baada ya kuona kwamba katika jamii sasa hivi kutokana na kazi nzuri sana ilianza kule China, kule Beijing, watu kule wanawake wakasema, jamani, lazima tujikomboe. Tumefichwa, tunashughulikiwa, tunanyanyaswa, mambo yetu yanakuwa magumu. Na kweli tumshangilie Mungu kwa ule mwamko wa wanawake kuamka. Hebu tumshangilie Mungu kwanza. Kuna desturi na mila ambazo mpaka leo hii wanaamini kwamba ni haki yao kuwapondaponda wanawake. Mungu hajaumba hivyo. Mungu alipanga mwanamke na mwanamume washirikiane. Uongo kweli? Sasa kuna desturi ambazo zimezaa mahusiano yasiyokuwa ya afya, kwa sababu kichwa cha mwanamke na cha mwanamume vyote vinafikiri, vina maamuzi, matamanio ya maendeleo. Na Mungu ameumba vichwa hivyo kwa namna ambayo vinapokaa pamoja vinakamilishana. Unafanya nini? Vinakamilishana. Msaidizi wa kufaa ambaye anafanana naye. Mungu alipanga hivyo. Sasa katika mpango wa Mungu ikafika mahali sijui ilikuwa kuwaje, tufanye uchunguzi sasa wakati wa research. Ni ilianzaanzaje mpaka wakaona hawa ndio wa kushughulikiwa na hawa ndio wa kushughulikia wengine? Nani alipanga kitu hicho? Mungu alipanga hivyo? Mungu alipanga hivyo? Mungu hajapanga hivyo. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Kuna jambo limetokea mahali fulani likaleta matatizo. Sasa kule China walipoamua kujikomboa wakafanya kazi kweli. Wameimarishana sasa hivi. Tunayoyaona sasa hivi ni mabadiliko ambayo yamefanyiwa kazi miaka mingi. Sasa nikapata picha namna hii. Mtoto wa kike amewekwa mbele kwenye kifua cha mama. Maana hata kiomba msaada mbalimbali anakuambia huko hapana. Wanawake kwanza. Tunawapendelea hao ili tuwakomboe. Sawa. Ila sasa inashangaza huyu mwingine anakaa wapi? Mgongoni. Wa kiume huyo. Sasa mgongoni atanyonya mgongo ama atageuka vipi apate kunyonya? Huyu akikaa mgongoni saa yote atagonga pua tu kwenye mgongo, lakini hawezi kunyonya. Aliye kifuani anafanya nini? Ananyonya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutambua hilo, kwa sababu katika jamii wengi wa kiume wameshakata tamaa, wanakaa kama vile hawana malezi, hana mlezi, hana mtu wa kuwatetea, hawasiki kwanza, hata hawasemwi, hatuwasemei sana hao. Na kwa kutowasemea wanahisi, wanafikiri, wanaona kwamba haonekani. Kwa hiyo soga mbuga tu, anafanya ambacho anaweza kufanya ili maisha yaendelee mbele. Sasa wanawaogopa hawa kifuani. Leo hii ukiangalia vizuri, kuna hali ya kuogopa. Inajenga tabia ya kuogopana. Huyu ana uwezo fulani, huyu anasemwa zaidi, huyu anafikiriwa zaidi, huyu anapendelewa zaidi. Sasa huyu ambaye hapati hizo huduma za kusemwa, kufikiriwa, basi anajisikia kwamba mimi sihitajiki. Kanisa linapotambua jambo hilo, ni wajibu wa kanisa pia kuleta ujumbe. Jamani, tujipange vizuri. Tufanye nini? Tujipange vizuri. Huwa kiume pia naye ajisikia kwamba ana nafasi ya pekee. Kwanza tangu kwenye Mungu alivyotuumba tu, alimuumba Adamu kwanza na akamkabidhi majukumu makubwa kweli, ili adhihirishe utukufu wa Mungu kama yeye, lakini pia atawale, aweze kuweka mipango kwenye maisha, viumbe vyote, mimea, wanyama na mazingira. Aliaminishwa kazi hiyo na msaidizi wake ndio Hawa. Kwa hiyo tunachoona sasa hivi tumeshazembea namna fulani kwa pamoja.
Kumweka mtoto wa kiume akae tu ajifikirie mwenyewe atajiju. Sasa anapojiju anajiju. Anajiju. Sasa anakwenda juu hivyo hivyo lakini hana mpangilio sawa sawa. Ni wakati wa mambo kama haya sasa. Hebu tulete ujumbe kwamba watoto wa kiume, Mtakatifu Yosefu aliumbwa kwa kazi mbili kubwa: kulinda ile familia, ulinzi wa familia, na ya pili kulisha ile familia. Hasa hayo mawili ndio kazi msingi za mwanamume. Mwanamume ambaye analinda nyumba yake, mwanamume ambaye analinda taifa lake, anayelinda familia yake, anayelinda, sio kuharibu, anayelinda mwanamke aliye karibu naye. Wanaume ambao wanalinda wanawake walio karibu nao tangu shule ya msingi, chekechea. Watoto wa kiume walinde wa kike, wafanye nini? Walinde. Sekondari hivyo hivyo, chuo kikuu hivyo hivyo. Tabia ya kulinda Mungu ameweka ndani ya wanaume ambao wana afya sawa sawa. Wanaoharibu uhai hao sio sawa sawa. Kwa hiyo kulinda na kulisha. Kulisha sio chakula tu, kulisha pia malezi, ili muandae huyu mdogo kesho asimame salama kwa wima, ili majukumu yake yaweze kukaa vizuri. Hilo ni jambo ambalo tukilitazama vizuri, tunaimba sana kuhusu mmomonyoko wa maadili. Nani kamomonyoa? Mmomonyoko, hii mmomonyoko. Mmomonyoko. Ehe. Sasa mmomonyoko wa maadili unatoka wapi? Mmomonyoko ni pale ambapo hali imekaa vizuri, inamomonyoka, inaanza kuachana, inakuwa inaharibika. Mtakatifu Yosefu alikimbiza familia, akakimbiza kwenye usalama, akarudi, akasimamia watoto walindwe tangu kwenye mimba, lakini uhai. Na wanapozaliwa wakute mazingira ambayo ni salama kwao. Watoto wa kiume wajiheshimu, wawaheshimu watoto wa kike, ili kwa heshima hiyo tupate taifa ambalo lina raia wanaojiamini, wenye kupanga maisha yaliyonyooka. Ni lazima tukuze wa kiume na wa kike. Huyu wa kike aambiwe kwamba wewe Mungu alivyokuumba ni zawadi, na tunu ambazo Mungu ameweka ndani mwako uzifahamu, uzilinde, usisimamie. Na hiyo wa kiume akija ajue kwamba huyu lazima mimi nimlinde, huyu nimpe kinga, sio kumdanganya alafu kumharibu haribu kama nyigu, anakugonga na hisia zake huko. Sasa maisha namna hiyo sio sawa sawa. Tujenge wavulana ambao wana heshima kwanza kwa Mungu, kwa nafsi zao, na watambue wao ni zawadi kwa jamii. Mungu amekuumba kwa ajili hiyo. Wewe mwanamume kazi yako ni kulinda, ni kulisha. Wewe wa kike ni kuhifadhi uhai. Ujitunze vizuri, uwe safi, shamba ambalo limekaa vizuri. Kama unakaa ovyo ovyo tu, sasa itakuwaje? Kwa hiyo wa kike apate malezi, wa kiume malezi, wote waweze kuheshimu mpango wa Mungu uliowekwa ndani ya nafsi zetu. Basi shule hii imetokana na tafakari kwamba hivi, kwa nini mtoto wa kiume anakaa mgongoni tu? Hebu aje pia kifuani naye anyonyeshwe, aone upendo la mama. Ndio maana kwenye kuweka mazingira haya WAWATA walishafika hapa padri. Nani brother ulisema siku nyingi tulishafika huko. WAWATA walifika hapa wakachangia kuweka mazingira mazuri. Hebu tuwapongeze WAWATA ambao na UWAKA walishafika hapa akatembelea akaweka mpango kabisa ili mipango ya baadaye ya shule yetu iko kwenye mioyo ya kina mama na kina baba ambao wanatamani kabisa hii shule ikae vizuri. Ninaamini kwamba baada ya muda mfupi tu tutaona mabadiliko makubwa tukiunganisha nguvu zetu akina baba na kina mama. Ni shule ya jimbo, lakini tunataka tuangalie sawa sawa malezi ya ukaribu. Vijana wetu wamekaa hapa wanafanya paredi hapa. Kule St. Amadeus ni hivyo hivyo, kule ni kawaida. Kule ukiingia pale unaingia jeshini hapo hapo, ukakamavu ni sehemu ya maisha. Mwanamume ambaye anajiamini, anapanga, anaangalia kuna magumu ndio, lakini tunavuka magumu hayo, sio kukimbia. Kwa hiyo tunaamini kabisa shule yetu ikiweka vizuri, mapadri, watawa, wamama, kina mama, kina baba na vijana wote, tujue kwamba shule sio hii tu, kuna kule Tengeru, kuna wengine, kuna mabrother pia kutoka Uganda wameanza shule nyingine kule ya vulana vile vile, kuna seminari. Na shule hizi ninapoziona hivyo naona ni fursa Washirikiane sasa kuimarisha malezi ya wavulana. Watoke vijiweni huko. Wanakaa tangu asubuhi mpaka kijiweni tu. Analenga shabaha lakini njaa iko pale pale. Wenzake anawinda hata tumbili anapata chakula. Yeye anawinda tu tunguzu tunguzu anatoboa. Sasa shabaha gani hizo? Iko kwenye vibanda gani huko sio ndio vinaitwaje? Hapana. Lazima tujue kwa kweli, tumia muda wako vizuri kwa faida. Jipange ili unayoyafanya yachangie kuboresha maisha ya jamii kwa ujumla. Basi napenda kutumia nafasi kwa kweli kumshukuru sana Baba Askofu Lyimo, amekuwa msaada mkubwa. Tulikuwa tunakuja naye hapa kule mwanzoni kabisa, tulisikia kuna shule inayouzwa, tukatembea hata ilikuwa jioni jioni tu, tukaingia hapa tukaangalia, mbona porini sana huko, lakini eneo likawa la kutosha kwamba malezi yatakuwa mazuri hapa. Vijana akikaa huku mpaka waombe ruhusa kwenda mjini sio rahisi. Ukitoroka hapa mpaka urudi utakamatwa tu. Hapa ni mahali ambapo salama kabisa, wanakuja kusoma sio kucheza. Tunaamini kwamba kwa ushirikiano wetu pamoja, Baba Askofu amesaidia sana, tukaona tuwatafute waliokuwa wanauza shule na kuisajili kutoka shule ya wasichana kwa wavulana. Tumesaidiwa sana na uongozi kwa upande wa elimu. Ndio maana tumechelewa paka kuianza, haikuwa rahisi. Na basi hizo taratibu tumezifanya mpaka sasa tumefanikiwa, lao shule imesajiliwa, tumepokea wanafunzi. Basi kazi kubwa ni iliyo mbele yetu ni kuimarisha miundombinu iliyoko hapa, itakaa vizuri.